Congratulations.
Sasa last year mwezi wa 8 niligundua bwana yangu ako na msichana mwingine nje,
Ati akona
anakatia nje.
Akona mwanamke mwingine nje.
Ni michepuko.
Yeah.
Anachepuka. Ehe. Ehe.
Oh.
Sasa unajua ni mtu nilikuwa naamini,
Eh.
nilikuwa nampenda. Sasa hiyo kitu ilinisumbua.
Uligundua vipi? Na are you sure?
Na I'm sure sababu kuna siku mi napenda kuwatch Maria.
Okay.
Ehe.
Sasa tukakuja ushago.
Mhm.
Unajua ushago hakuna TV. Sasa nikasema wacha ni downloadie kwa simu yako,
Ah.
yangu ina hang.
Okay.
Sasa kudownload nikawatch na sasa ilikuwa kitu saa 2:30 nikaona text ikaingia.
Wewe, text ile inasema nini?
Text ikaingia.
Ilikuwa inasemaje ya ujumbe fupi?
Ilikuwa inasemaje text?
Ni kama alikuwa ameomba pesa lakini bwanangu hakuwa amemtumia. Sasa alikuwa anamwambia anamchelewesha.
Okay.
Oh my goodness.
Na okay, ulijuaje ni mrembo anaomba pesa? Inaweza kuwa labda ni deni. Ni deni tu wewe unacho.
Okay, ulipomuuliza bwanako alisema nini?
Ati?
Uliuliza bwanako kuhusu hiyo text akasema nini?
Mimi mwenyewe hiyo siku sasa nikajifanya ni yeye ni mimi.
Oh, sasa wewe ukachat na simu ya mume wako.
Tukachat na huyu dem mpaka
Eh.
hata alikuwa anadhani mimi ni bwanangu.
We, mkafika wapi na chat?
Tukafika mahali ya kusema wewe unashughulikia familia yako tu, mimi hutaki kuniangalia.
Yesu wangu.
Na issue uliuliza bwanako?
Hiyo usiku tu yenyewe nikamuuliza.
Na mzee akasemaje?
Sasa akasema unajua sasa nili hivyo nika screenshot hizo message haraka nikatuma kwangu. Na nikamuuliza hiyo siku, hiyo usiku akapingana akasema wapi evidence.
Okay.
Ukamwonyesha evidence.
Sasa sasa ndio hiyo nikaona sasa hayuko dunia akubali, anataka evidence maybe, ndio nikamuonyesha hiyo text.
Na sasa hivi alikubali ama alikiri makosa yake?
Aya, sasa kuona hivyo akakiri, lakini mimi bado roho yangu inauma.
Nimeona umenitumia ujumbe ukisema kwamba unataka kurudisha mapenzi kwa ndoa yako.
Ninaona yani nikimuona sina mapenzi na yeye kabisa.
Okay, imekuwa muda gani?
Tangu mwezi wa 8 last year.
Okay, sawa. Marilyn,
Yes.
mme wako ameomba msamaha na akakiri kabisa akasema nimekosa.
Lakini ameomba msamaha, lakini mimi bado roho yangu naona ni ngumu.
Kuna swali unaulizwa hapa. Bwana yako sahii hana huyo mwanamke, si ndio?
Sijui kama unajua mtu anaweza kuambia hana, kumbe bado anaongea.
Lakini wewe ukiangalia ni kweli hana ama bado yuko pale?
Sijaamini, yani bado sijaamini.
Okay, wacha nikueleze tu kitu kwa sababu mimi nimekuwa pale kwa ndoa kwa muda kidogo eh? Ndiyo mme wako amekosa na ni makosa makubwa sana, ni makosa ya betrayal, yani inavunja moyo sana na inauma sana, naelewa. But at the end of the day ni wewe ndio utaamua unataka kuketi kwa hiyo ndoa ama hautaki. Na mumetafuta mtu wa nje ambaye ameingia hapo kati kuwa advice, kuzungumza na nyinyi, kuzungumza tu na kutaka kupata kujua kiini, what really caused this. Sijui kama mmefanya vile.
Hatujafanya hivyo. Yeye hiyo huwa anasema tu ajui kwa nini aliingia hapo.
Nataka hivi, kuna mtu ambaye mmeoana halali kindoa?
Ya, tulienda courtship.
Okay. Na kuna mtu ambaye labda mnamwamini, labda mtu tu ambaye yuko very hata egemea upande wowote ambaye mnataka,
Ya, kunao.
mmepata nafasi ya kuketi nao?
Hapa bado.
My dear, wacha tu ni kuadvise, just try that if you really want to fight for your marriage. Unajua wewe ndio utaamua kama unataka kupigania ndoa yako. Kama unataka kupigania ndoa yako, tafuta mtu counselor, Mketi chini mzungumze na mwanze kujenga ile ndoa polepole. And then kitu ambayo huwa inakuwa ni changamoto ni trust, kubuild ile trust. Sasa mzee wako ako na kazi ya ziada kujaribu kubuild ile trust, lakini kitu ambayo ningekuadvise tu siku ya leo, tafuteni tu mtu kama kweli unataka kutengeza hii ndoa, tafuta mtu ambaye ni mtu mzima kidogo, mtu ambaye amekuwepo, angalau mwanze mazungumzo, counseling tu polepole itasaidia.
Asante.
Shanisikia?
Nimekusikia.
Kuna wengi ambao wamekuwa pale na wametoka pale, na niko na imani pia wewe mnaweza toka pale.
Alafu Mary, mimi sina uzoefu wa kuoa lakini
Ati?
sina uzoefu wa kuoa lakini usikubali mtu akuje tu akuharibie nyumba yako. Ati umeshajenga nyumba yako, ndoa yako hiyo miaka yote 3, mko na mtoto na bwanako, alafu ka text ka mwanamke ati sasa kanataka ati kuharibu kabisa, uharibu nyumba kabisa. Hapana. Hiyo ni crack tu unaweza ziba.
Asante.
Si ndio?
I wish you all the best.
Asipanic huyu.
I wish you all the best, na bila shaka Mungu atakuondoa pale. Okay?
Asante.
Amen.
Haya.
Ah, sawa sawa. Shukran sana.